Hello wapenzi, habari. Leo tutakwenda kukumbushia kitu ambacho tulishawahi kukifanya, jinsi ya kusuka passion twist, lakini leo passion twist yetu itakuwa ya bob. Kwa hiyo tuangalie, nafikiri darasa hili lilishawahi kuja, lakini leo tunaonyesha jinsi ya kuisuka bob. Kitunguu kilichosukwa hapo ni njia tatu ya mkono, baadaye tunakuja kucrochi hiyo nywele kama inavyoonekana, then utatwist. Kama kuna ambaye alipitwa na hili darasa, basi utaona hapo jinsi ya kutwist nywele zetu. Hiyo ni passion twist na tunaitwist chini, utaanzia njia tatu kidogo, utasuka njia tatu kidogo kama video inavyoonyesha, alafu utatwist. Jamani, ni nywele nzuri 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 sana na ina muonekano mzuri kama mteja wetu ulivyoona alivyopendeza. Passion twist tulishaleta darasa lake hapa, nafikiri tulifundisha vizuri wapenzi, lakini leo tunaonyesha kidogo tu jinsi inavyosukwa bob. Kama mnavyoona hapo, hiyo passion twist tumeikata katikati vile inavyokuwa kwenye pakti yake tumeikata ili iwe fupi na tunaisokotea na jeli kidogo. Kwa utasokota kulingana na urefu ambao wewe utapenda. Yes, kama video yetu inavyoonyesha, unaweza ukajaribu ukatutumia kwenye namba yetu ya WhatsApp 0673232339 tuone kile ambacho umefanya. Kama kuna sehemu ya kukuelekeza tutakuelekeza, lakini tunaomba jamani, mafundisho yetu muwe mnayafanyia kazi, mnatupa feedback. Usisahau pia kutuachia comment hapo chini. Usisahau kulike na kusubscribe kwenye channel yetu kama wewe ni mgeni jamani. Kuna vitu vingi vingi sana vizuri vinakuja. Yes. Kama mnavyoona nywele yetu sasa imekamilika, na hiyo ndio jinsi ya kuisuka hiyo nywele passion twist, lakini leo tunasuka bob. Yes. Mbele tutakwenda kuona muonekano wake wa mwisho. Baada ya hapo tulikata size ya kawaida, vitunguu vya kawaida. Yes. Sasa nafikiri mnaona baada ya kusuka kichwa kizima, hicho ndio kilichokuja kutokea. Mteja wetu alitaka viwe vifupi, iwe bob kabisa, tulikuja tukaikata na chini tuliifunga na uzi. Unapotaka kukata baada ya kusuka kama zimekuwa ndefu, unatumia uzi, ule uzi ambao tunasukia nywele, utafunga sehemu ambayo unataka kukata ili siweze kufunguka na kurudi. Utafunga urefu utakaotaka, alafu utakata nywele yako na haitafumuka. Nafikiri kama mnavyoona vilikuwa vizuri, vimependeza, inapendeza sana. Leo tutaishia hapa. Mimi nawapenda, tukutane darasa.